Ili kupata kiujumla tuseme, ili kupata hali ya watu kuheshimu katiba, hali ya watu kuheshimu nchi, hali ya watu kuheshimu sheria, ni lazima kwanza kuwe na utashi, yani uhuru wa watu, yani ile self consciousness iwemo ndani ya watu, kwa sababu the challenge we got in our country ni kwamba tunajaribu kutafuta collective consciousness wakati hatuna self or personal consciousness. Yani ni sawasawa na kipofu anajaribu kuwaongoza vipofu wenzake. Unajua, kama tuna watu ambao hawako conscious toka ndani ya nafsi zao, hawako conscious kwenye ufahamu wao, ni akili mgando, watu ambao wanakuwa partisans, watu wanakuwa ni dumb folk, closed folk ambao they cannot see, they cannot think, they cannot properly analyze things patriotically. In that aspect it is very difficult, very hard kusema tunaweza tukaachieve. Kwa hiyo changamoto yote tunayoipata basis yake inarudi kwenye watu. Watu wengi tunaowaona sio huru, na wale tunaohisi ni huru wengi ni partisans, yaani ni watu ambaye kila akisimama atakwambia ukimsikiliza tu mwishoni lazima atarudi kwenye chama, hatarudi kwenye issue wala hatarudi kwenye ajenda. Kwa hiyo kitu cha kwanza, we have nothing collectively to die off. Kwa hiyo tunaingia sehemu kila mtu yuko kwenye kikontena chake, atoke, anamuuliza tu mwenzake nje nini kinaendelea. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ninaona tofauti na nilichokiona Senegal. Kumbuka Senegal kiongozi yuko ndani, nguvu ya umma iliendelea kufanya kazi. Kwa hiyo ina maana consciousness ilikuwa kubwa. Lakini kitu kingine ninachokiona ni diversification of effort. Yaani tunatumia nguvu kubwa kuficha uoga wetu badala ya kutumia nguvu kidogo tulionayo kuidirect kwenye epicenter. Where is the pressure point? We press. Wewe unajua jipu liko kwenye paja. Tunaanza kung'ang'ana kwenye kucha, mara unashika shingo, mara unashika kiuno, mara uende, wakati you can go straight to the pressure point, press it. Atasikia maumivu, lakini tutapona. Kwa kitu cha kwanza ninachokiona tofauti ya sisi na Senegal, sisi kuna hizi diversification of effort, yani unaona tulianza vizuri, nguvu ya umma tulianza vizuri, tukaweka kwenye sehemu ya pressure point kwamba tuanze labda tufanye maandamano, ni kitu kizuri, lakini changamoto ya kwanza tukaona kuna vyama vya kijinga, mimi niliita sio vyama, ni vikundi, vigenge, vikaanza kubadilisha kufanya vitu tofauti. Lakini kitu cha pili ni kwamba sasa baada ya kufanya vile, nilifikiri sasa tunapunguza ukubwa wa movement, sasa tunaenda kwenye focal point. Sasa where do we going to press? First we give ultimatum, second it follow the pressure. Lakini utakuta kazi hii labda wameachiwa Chadema, kwa hiyo nao labda inakuwa ni changamoto kwa upande wao, inakuwa ngumu kuona tufanyeje, labda wanakuwa na worries na labda milango nao yao inakuwa strictly kidogo, haifunguki kwa mapana ya kujaribu kufanya consultation pana zaidi. Kwa hiyo tofauti ya pili sisi ni namna tunavyoelekeza pressure. Siku moja nilisema kama ninadai katiba siwezi kuandamana Busokelo, mtu akafeel pinch, kwa sababu anayekwamisha katiba yuko Dodoma au Dar es Salaam. Siwezi kuandamana kudai bandari nikatangaza maandamano yote yafanyikie na kuishia Mbeya, hayatafeel pinch kwa sababu anayekwamisha na bandari sources yake ya kwanza kubwa iko Dar es Salaam, iko Tanga, iko Mtwara. Kwa hiyo ndio maeneo haya ambayo unaweza ukaweka pressure point ambayo unampa mwenzako ultimatum, mimi usipofanya hivi nitaandamana kufanya hivi kisheria. Kwa hiyo kuna tofauti kubwa ya strategy tunayoitumia, lakini labda inatokana na culture orientation tulionayo, ambayo culture yetu kwanza bado hatujawahi kuona labda kuamini katika matokeo ya maandamano au ya nguvu za umma, bado hatujaamini. Na vile vile ni lazima tukubali kwamba iwe ni diaspora, iwe ni watu walioko ndani ya nchi, tuache kuwa wafia vyama, tuwe wazalendo kwa taifa letu. Yaani sisi tuna commitment kubwa sana kwenye vyama na kutizama mageuzi kivyama badala ya kutizama mageuzi kitaifa, kiasi ya kwamba unaweza ukaamini labda mtu akiwa sehemu A hawezi kuwa mwana mageuzi Akiwa sehemu B bila kuwa sehemu C hawezi kuwa mwanamageuzi. That is a handicap ambaye lazima iondolewe. Jambo la tatu ni wale tunaotarajia wako exposed, kwa mfano diaspora. You are not leading by example. Nyinyi ndio mlitakiwa muonyeshe kwa mfano, kuonyesha namna kwamba ambavyo nyinyi mko above partisans, mko above polarization, mko yani mnalileta taifa pamoja, kwa sababu nyinyi ndio victim wa kwanza. Nyinyi diaspora 60% nyinyi mmeshanyang'anywa uraia wenu, yani mmeporwa. Kwa hiyo kama ni victim, nyinyi ndio mmeumia 60%. Sisi tuko hapo labda 50 kwenye resources na maendeleo, nyinyi ni resources na maendeleo na uraia wenu. Kwa hiyo nyinyi hapo mnahuva kwenye around labda 30% labda 40. Kwa hiyo lakini ile nguvu tunayoipeleka, kwa sababu hata wenzetu ukitizama nguvu ya diaspora iko focused na wanajaribu kuwaleta watu pamoja, kutizama pamoja na kufanya pamoja. Kwa hiyo ukitizama hizi changamoto zilizotokeza ni changamoto za kisheria, ni changamoto za kisera. Lakini kumbuka ni mtu jeuri, sio kwamba hakuna maamuzi. Kuna maamuzi ya mahakama ya rufaa yalitoa maelekezo, kuna maamuzi ya mahakama ya Afrika yalitoa maelekezo. These guys ni jeuri tu. Kwa hiyo mimi nitarajia labda sasa baada ya kupita kwa sheria hii, hata wale waliokuwa wakijipendekeza kujidai ni sehemu ya serikali, mimi niseme ukweli, kwa sababu ACT wana mchango mkubwa sana wa kusaliti movement. Wao wana stake kubwa sana kule Zanzibar ambao waliibeba kutoka CUF, ambayo advantage ile wangeitumia huku labda waunganishe na Chadema sasa, afu waitishe sasa maandamano ya wadau na shinikizo la wadau, ingelipa zaidi. Lakini angalia, mtu anasema sasa tuanze tume huru, tume ijiuzuru, tume ikijiuzuru, labda sasa tuanze upya, eti wajumbe wa tume wajiuzuru. Tatizo sio tume, tatizo ni rais. Ukiisoma hii sheria ya tume ya uchaguzi, hii sheria ya uchaguzi na tume, hii sheria ni mbovu vile vile. Hata ikijiuzuru unamtoa shetani kumweka pepo. What is the difference?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.